Hapo ujue nini ndugu yangu Jongo?
Ndio.
Yeye amesema eti kugombea tu ni kupata thawabu. Yaani kugombea tu. Sasa hapa kuna watu watasema tukutane 2025. Unajua kwa mfano Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Yani ikatokea ndo umeongea hivi hadharani wakati kuna mbunge mwingine.
Wanapita na wewe.
Hey, yani wewe utashughulikiwa mapema wewe.
Sasa sema ubunge ni mtamu sana bana.
Lakini kwenye ubunge
Ubunge ni mtamu we.
Yeah.
inasemekana ni moja kati ya, kwa mfano Tanzania ni moja kati ya nafasi ambayo inawavutia watu wengi sana.
Ya, ubunge ni mtamu.
Mm.
Na ubunge
Ubunge.
Ubunge una hela
Na wanatumia gharama kubwa sana kupata.
na saizi pia mshahara umeongezeka.
Au na mimi nikiwa mkubwa ni nani?
sana.
Mambo ni bamba huko.
Unakuta kwa mwezi mtu anakunja 12 fulani hivi.
Eh.
Na machenchi yake.
Kuna shida.
Mm.
Bado posho za vikao.
Hizo zipo tu.
Sana maana nakwambia ubunge una hela.
Mm.
Ubunge una hela.
Sio Lema anataka kurudi, anajua.
Watu wanamisi kuwepo
Ubunge una hela.
Sasa alikuwepo mle ndani, anajua uzuri wake.
bungeni.
Nyie ubunge una hela. Ubunge
Ndio.
Eh.
una hela sana. Uhaba wa pombe visiwani Zanzibar unavyoweka rehani ajira pamoja na kodi.
Kweli bwana.
Kule Unguja bwana, masanga hamna.
Eh.
Ndio hiyo ambayo inazungumzwa. Ndio hiyo kwenye taarifa.
Bana, wanaeleza
Tangu wiki iliyopita ilikuwa inatajwa sana kuhusiana na Zanzibar kuwa na uhaba wa pombe.
kukuwa na uhaba wa pombe.
Okay.
Sakata la uhaba wa pombe limeendelea kutikisa visiwani Zanzibar baada ya wafanyabiashara pamoja na wahudumu ambao wameeleza athari zinazoweza kutokana na kuto kupatikana kwa pombe kwa wingi katika visiwa vya Zanzibar, hususan katika upande wa Unguja kule. Sasa mwishoni ni Unguja kule.
Na hiyo ni Unguja. Yeah.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, waziri wa utalii na mambo ya kale wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Simai Mohamed Saidi, yeye alitangaza kujiuzuru nafasi hiyo. Na alitangaza kujiuzuru nafasi hiyo yeye katika taarifa ambayo ilitolewa kwamba sababu zilizopelekea yeye kujiuzuru ilikuwa inaeleza kwamba nimefikia uamuzi huu ambao hapa kwetu si rahisi katika utamaduni wetu. Hii ni kutokana na imani yangu kwamba jukumu namba moja la wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ni kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ikitokea mazingira yasiyo rafiki katika kutekeleza jukumu hilo muhimu kwa ustawi wa wananchi, nimetakiwa kujiuzuru na ninajiuzuru. Sasa waziri huyu, kwa nini nimehusianisha wa utalii na mambo ya kale, aliyokuwa waziri wa utalii na mambo ya kale kupitia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Simai Mohamed Saidi, inasemekana huyu bwana yeye pia moja kati ya shinikizo lililopelekea yeye kujiuzuru ni uhaba wa pombe.
Aha.
Mm.
Uhaba wa wanasema pale visiwani Zanzibar.
Ndio.
Sasa huyu bwana huyu uhaba wa pombe, unajua serikali imenyoshewa kidole pale, inasemekana inaleta ugumu pale kupatikana kwa
Ah. Oh, pombe kufika kule.
Okay.
pombe.
Eh.
Unajua pia miaka mingi iliyopita huko pia kulishakuwa na mswada ulipelekwa kabisa bungeni kwamba Zanzibar kusiwe na pombe kabisa.
Ndio. Aha.
Da.
Sasa Zanzibar unajua tena watalii ni wengi nini na nini.
Mm, ndio.
Sema Zanzibar unajua ni sehemu ya Tanzania, si ndio?
Yeah, na ndio.
Ndio.
Sasa ukiangalia Zanzibar ile sehemu ya Tanzania ina upekee wake.
Kabisa.
Mm.
Licha ya kwamba CCM iko huku bara na iko kule. ACT ipo huku na iko kule.
Ndio.
Na vitu vingine vipo huku vipo kule.
Mm, ndio.
Kuna baadhi ya mambo kule hapo huku hamna.
Mm.
Yeah.
Ikiwemo pia baadhi ya staili mbalimbali.
Ndio.
Yeah, na kwenye eneo la pombe mimi nitakubali. Nakumbuka mwaka 2022 hayo wakati nipo Zanzibar na nilikuwa na eneo moja inaitwa Bububu.
Ndio. Eh. Eh.
Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Yeah, yeye kidogo ni mtu ambaye anapenda kumwagilia moyo.
Mm, okay.
Ndio, na ndiye aliyekufundisha.
Eh.
Hapana kunifundisha. Yes, lakini palikuwa pana shughuli hadi upate hilo eneo.
Ndio, kupata mambo yako.
Kwa kweli pana kazi nzito.
Natembea maili na maili.
Napo yani ni pako ufichoni kweli kweli, kwa sababu wao mambo hayo kidogo hawayapi nafasi kubwa sana.
Ndio.
Sasa kama hali ni hiyo, inabidi tusikie pia kauli ya kiongozi wa nchi, yeye anasemaje kutokana na haya ambayo yanazungumzwa, kwa sababu kama ni eneo ambalo linahitaji watalii na watalii wao wanapenda mambo hayo, na bado pia kama Zanzibar wakihitaji watalii kwa ajili ya kupata fedha na vitu vingine, hilo wanalitatua vipi?
Ndio. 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 Mimi Binafsi yangu nikwambie kitu Jongo, hapa unanisikia vizuri kabisa.
Ndio.
Binafsi wewe utakuwa unanielewa kabisa.
Naam.
Mimi nilikuwa napenda zisiwepo tu.
Okay. Tuendelee.